Okay. Asante. Kwa jina naitwa Lulu Mengele, ni meneja uhusiano, elimu kwa umma, Mfuko wa Taifa Hifadhi ya Jamii, NSSF. Leo NSSF tumekuwa na siku maalum kwenye maonyesho haya ya tano ya madini. Lengo kubwa ni kuendelea kuongeza uelewa wa sekta hii ya hifadhi ya jamii, kwani mabadiliko ya sheria yaliyofanyika mwaka 2018 yanatutaka sisi NSSF tuweze kuwafikia wananchi wote waliokuwepo kwenye sekta binafsi na sekta isiyokuwa rasmi. Kwa hiyo leo tuliona tuitumie hii fursa kutoa elimu, kuwakumbusha wananchi ambao wanajishughulisha na shughuli zao wenyewe waweze kujiunga. Na kwa kweli sisi NSSF tumefurahi sana leo kwenye mkutano huu. Mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana, watu wameweza kuitikia, na sisi NSSF tumeitumia hii fursa kuweza kuwapa elimu, kuwakumbusha kwamba ili mwanachama uweze kuwa hai lazima uchangie. Lakini pia vile vile tumeendelea kuwakumbusha huduma mbalimbali ambazo mfuko unatoa. Sio lazima mwanachama aweze kutembelea katika ofisi zetu, anaweza kule kule alipo akapata huduma mbalimbali. Kama yeye ni mwajiri, anaweza akaweza akapata huduma kwa kutumia mifumo yetu ya mwajiri au inayojulikana kama employer portal. Lakini pia vile vile mwanachama tunaendelea kumkumbusha yule ambaye ameajiriwa kwamba anaweza katumia simu kwa njia ya SMS, kwa njia pia ya smartphone, anatumia njia mbalimbali au kutumia kompyuta kuweza kupata taarifa zake. Kwa hiyo hiyo inasaidia nini? Inasaidia kuendelea kuongeza ubora wa huduma, kwa sababu kama mtu akiona kwamba kuna utofauti kidogo wa michango, inakuwa rahisi sana kwa mwajiri au kwa upande wa kwetu kuweza kurekebisha. Kwa hiyo hii ni fursa kwa NSSF tu katika mkoa wa Geita tukiwafikia wachimbaji madini wadogo wadogo, kwa sababu wao ni sehemu ya wanachama wa NSSF. Lakini pia vile vile tunatoa elimu mbalimbali kwenye mabanda letu la NSSF. Tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Kwa hiyo ningependa kutoa rai kwa mtazamaji au ambaye unaonisikiliza, utumie fursa hii. Leo uko kijana, lakini wote tunajua kwamba ujana ni maji ya moto. Kama ukianza kujiwekea akiba ya hifadhi ya jamii kupitia mfuko wa NSSF, utakuwa una uhakika wa maisha yako ya sasa na baadaye. Kwa hiyo karibuni wote wa wananchi. Hata tukimaliza maonyesho hayo tutakuwa katika maeneo mengine mbalimbali, lakini tuna ofisi Tanzania bara zaidi ya 65. Yote hiyo ni kuendelea kutoa huduma bora. Lakini pia vile vile NSSF tunawakumbusha pia wanachama wanapotembelea kwenye ofisi zetu, huduma ni bure, huduma hazinunuliwi, huduma hazihitaji kwamba mtu akuonee huruma ili upate haki yako. Huduma ni haki yako. Karibuni wananchi wote tuweze kuwahudumia. Asanteni.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake.